Wakara, wakatosha, wakasasa. Yesu kweli alikuwa ni mwinjilisti. Yesu alitembea kila chochoro, kila sehemu, akiambia watu tubuni na mpate uzima. Kwa Yesu yuko katika sehemu tano. Haijalishi wewe unamfahamu Yesu kama nani. Yesu anaogokea wanafunzi katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 16, anawaambia uko nje unanijua mimi kama nabii, sawa? Anauliza wanafunzi, sawa, uko nje unanifahamu mimi kama nabii, basi nyinyi mnanijua mimi kama nani? Nampenda baharia mmoja huyu ambaye aliachisha kazi ya baharia, akaambia na Yesu, sasa leo hautakuwa mvuvi, bali utakuwa mvuvi wa watu. Jina lake anaitwa Petro Saprekia Aktafila, jina lake anaitwa Petro. Maandiko yanasema Petro akageuka akamwambia Yesu, hakika wewe ni mwana wa Mungu aliyeko juu. Maandiko yanasema Yesu anakuwa so excited, anamtazama Petro anasema, uheri wewe Petro, maana sio damu na mwili vilivyokufunulia maneno haya, bali ni Roho wake Baba aliyekupatia kuyajua haya maneno. Maana si wengi wanijuao na si wengi wasikiao wakaamini. Habari si njema. Yesu Kristo anahubiri mitaa mingi, anaenda mitaa Kapernaumu, anaenda mitaa ya Yeriko, anaenda mitaa mingi katika nchi ya Israeli, anahubiri habari za toba, anahubiri habari za msamaha, na ndio kazi ambayo Yesu ametuagiza wainjilisti mitaa Kariakoo, kukuambia kwamba wewe mkazi wa Kariakoo unapata msamaha kwa njia ya Yesu Kristo, unapata kutubu kwa njia ya Yesu Kristo, ukimwamini Kristo ndani ya moyo wako na ndani ya viriba vya moyo wako. Maandiko yanasema ya Yesu Kristo atafanya kazi moja tu ya kusamehe, ya kubadilisha ubatili na ubaya ambao umeufanya. Isaya 1 sura yake ya 18, maandiko yanasema tazama, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zitapokuwa nyekundu kama damu, mkishamwamini Bwana atazisafisha, zitakuwa nyeupe, zitakuwa nyeupe, zitakuwa nyeupe, zitakuwa nyeupe, nyeupe kama theluji. Don't fear my brother, usiogope, maana Yesu amelipa gharama. Wapo watu ambao wanafanya sherehe za kuchinja, kutoa sadaka, lakini sisi wa Kristo hatuna sadaka za wanyama, maana sadaka za wanyama zimesha expire. Sapetana ekafila koska. Musa akaelekeza na Mungu, jenga tabernacle. Kitabu cha Kutoka, anapewa maelekezo na Mungu ajenge hekalu, na anaambiwa katika hekalu mtatoa sadaka za wanyama za kuteketeza. Waisraeli wanatoa sadaka za wanyama. Kuna watu nimewagusa hapa. Waisraeli wanapewa sadaka, wanaambiwa na Mungu, toweni sadaka za wanyama kwa ajili ya kusafisha madhambi zenu. Kwa generation ya Musa hadi generation ya Yohana, watu walikuwa wanasamehewa dhambi kwa kuchinja wanyama, kwa kumtolea Mungu sadaka. Lakini maandiko yanasema ipo sadaka iliyo bora, sadaka si tena ya wanyama, sadaka si tena ya kutokosa. Maandiko yanasema kondoo ambaye ndani yake hana dhambi, Yesu Kristo wa Nazareti akafanyika sadaka ya msamaha wa dhambi za wanadamu. Hamna tena sadaka ya wanyama, hamna tena sadaka ya kuchinja ng'ombe, chinja ule, maana sadaka iliyo bora ni sadaka moja tu ya Yesu Kristo, kujitoa mwenyewe msalabani na kufa, kuitoa damu yake kwa ajili ya ondoleo la dhambi katika maisha ya mwanadamu. Maandiko yanasema ni sadaka iliyo bora kuliko sadaka ya Habili. Ndani yake Yesu Kristo kuna msamaha, ndani yake Yesu Kristo kuna toba. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wake 28, Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito ya dhambi, nami nitawapumzisha. Arabu wakamwita Yesu Alimasi. Hakuna jina litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina moja tu, jina lake Yesu Kristo wa Nazareti. Dhambi wanamaanisha kwenye Qurani hawezi kukusamehe dhambi. Zapretala koskifina o masefa Italia.
Maandiko yanasema Yesu anabeba msalaba wake anaelekea Golgotha, fuvu la kichwa, kwa ajili moja tu ya kumsamehe dhambi mwanadamu. Maandiko yanasema mida saa 6 kamili mchana Pilato anatoa hukumu. Yesu Kristo anachukua ile hukumu, wanampiga mijeledi pasipo huruma. Pilato anatoa hukumu, ananawa mikono, anasema hii dhambi itakuwa juu yenu na watoto wenu. Wayahudi wanasema ilete, itakuwa juu yetu. Maandiko yanasema wazi, Yesu anabeba msalaba anaelekea Golgotha, wanamfikisha Golgotha, wanamweka chini, wanamvua kanzu yake, kanzu yenye maajabu. Mwanamke Msamaria, mwanamke yule ambaye alitoka na damu kwa miaka 12 alishika kanzu ya Yesu, alishika kanzu ya Yesu akapona. Hii watu kanzu mnaenda nazo gesti, kanzu ya Yesu iko na miracle. Leo watu wanavaa kanzu nonsense. Kanzu ya Yesu watu walishika wakapokea uponyaji. Parachute kanonia. Hizi ndio habari za Yesu, mtu ambaye alikuwa na dimension isiyo kwa kawaida. Amewekwa juu ya msalaba. Maandiko yanasema kuishia hapo, wanamvika crown ya miba, wanamvika taji ya miba. Ile miba ikamchoma Yesu kwenye kichwa chake, lakini Yesu akavumilia. Isaya anayaona mateso ya Yesu. Isaya 53 anasema kwamba alisulubiwa kwa ajili yetu, aliyabeba makosa yetu, akabeba dhambi zetu, na kwa kupigwa kwake mwanaume sisi tumepata kupona. Yesu Kristo wa Nazareti akiwa msalabani anatazama macho juu, anasema Baba, saa imekwisha, mtukuze mwanao kwa utukufu aliyekuwa nao kuanzia mwanzo wa dunia. Mida ya saa 9 kamili mchana, ili jua hili likaogopa, likajificha, likashindwa kumwangalia Yesu anavyokata roho. Hichi ni kitabu cha Luka sura yake 24. Maandiko yanasema giza likatoka, giza, jua likakimbia, giza likatanda Yerusalemu. Maandiko yanasema saa 9 kamili mchana, mwanaume Yesu Kristo, Yesu alimasihi. Maandiko yanasema Yesu anakata roho mida saa 9 kamili mchana. Mwanaume baada ya kukata roho, maajabu yanatokea, maajabu, maajabu yanatokea, watu wanafufuka. Baada ya Yesu kukata roho tu, watu wanafufuka, wanatembea Yerusalemu, wanawasabai watu wao, wanawasabai watu wao, wanawapa hai watu wao. Mwanaume Yesu baada ya kufufuka lesapetina apatiza. Na Yesu aliwaambia kwamba mtanizika siku ya tatu, siku ya tatu nafufuka. Yesu aliwaambia habari, wakasema kuwa Yesu anaongea sandra, wakasema kuwa Yesu ni mwongo kama shetani ilivyokuwa baba wa uongo. Maandiko yanasema siku ya kwanza mwanaume yuko kaburini, siku ya pili mwanaume yuko kaburini, siku ya tatu, just 3 days, mwanaume Yesu anafufuka kutoka kwenye kaburi. Mwanaume Yesu anafufuka. Kitabu cha Luka sura yake 24, maandiko yanasema Yesu anawatokea watu wawili walioshuka kwenye kijiji kimoja kinaitwa kijiji cha Emau. Maandiko yanasema Yesu anawatokea, anawasanua, anawaambia nendeni mjini, kaambie kuwa nimefufuka. Maandiko yanasema Yesu anawatokea wanafunzi ndani ya siku 40. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza 1 mpaka 10. Yesu Kristo anawatokea mitume siku 40, anaongea nao habari za ufalme. Rebo tesa msingnega Waebrania 13:8. Maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Alivyotenda zamani anatenda hata sasa. Alivyosamehe dhambi zamani, Yesu anasamehe hata sasa. Mtu mmoja Paulo, Yesu akambadilisha Paulo ambaye alikuwa ni mbaya, akapewa kazi ya kuhubiri Injili. Remo tesa msingneba. Ngoja nikwambie kitu rafiki yangu, haijalishi unapitia kwenye ukata, haijalishi unaona kwamba dhambi ambazo unazo ni nyingi na haziwezi kusamehewa, Yesu Kristo anasema jifunzeni kwangu, mbebe nira yangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Lakini mzigo wa shetani ni mzito.